Kajole Kenneth.
Hebu tuambie tofauti wa Simba Day ya 2023 na Simba Day zilizopita ukoje?
Da, hii itakuwa babu kubwa sana.
Mchezaji gani ambaye unamkubali ambaye amesajiliwa kwa msimu huu?
Yaani msimu huu kumrudisha Miquissone na fly.
Kwa siku ya kesho.
Ya nitaenjoy.
Mnaelekea kwenye siku ya kesho sasa ya tamasha la Simba Day. Unapenda kuambia nini mashabiki wenzako na tamasha yenyewe unatarajia iweje?
Napenda tu kuambia watokee uwanjani kwa wengi ambao hawajafanikiwa kuja uwanjani, kwa wanao nyumbani vibanda umiza wasogee kwa wingi sana.
Naitwa Amina Mambuzi almaarufu Mama Mlezi wa Simba Dodoma. Kwa kweli Simba Day ya safari ni kiboko, yaani ya moto, unyama mwingi Simba. Yaani kwanza kwa kifupi, usajili wa safari kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi, tumepata, tuna matumaini ya kuchukua ubingwa inshallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Sisi wenyewe wana Simba tunajiamini. We mwenyewe umeona mambo yalivyo, tushatanguza gari kama mbili zishaondoka, hii ya tatu. Yaani tunajiamini sana, na kuna baadhi ya gari zingine ziko nyuma zinakuja.
Tunaona safari hii basi limetumika basi kubwa tofauti na Costa nini?
Yaani tumeamua, si mapenzi ya wanasimba mji mkuu Dodoma. Hatunaga mnani shughuli ndogo sisi. Hatuna mbambamba, watoto wa mjini wanakwambia. Na tukiamua tunaweza.
Vipi kesho Power Dynamo tutegemee?
Dai nambo tunakula tu, yani kama ugali bila mboga. Yaani kama afande tangulia nyumbani mboga na kuja nayo. Dodoma ndio Tanzania, unyama mwingi.
Siri ya mafanikio ni mapokeo ya watu jinsi walivyolipokea tamasha kubwa kama hili. Unajua mtu unajikuta watu wamepokea kwa mapokeo makubwa. Mmefika labda paka watu 70. Hauwezi ukawapandisha watu Costa, lazima utafute usafiri ambao kwanza una hadhi ya Kisimba. Usafiri wenye hadhi ya Kisimba. Ukiangalia usafiri wenye hadhi ya Kisimba, unasafiri na basi, lakini pia ukizingatia hili ni tawi kubwa Dodoma, ni tofauti na matawi mengine. Kwa hiyo hili ni tawi kubwa ambalo tukisema ni tawi mama ambalo limezalisha matawi mengine. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kikubwa kama hichi.
Pengine kama tawi kubwa hapa Dodoma, lakini pengine kuna matawi mengine. Mnaweza mkadiria kwamba ni magari mangapi yameondoka kwa Dodoma kwa siku ya leo?
Kwa paka sasa hivi yako magari kama 6 ambayo yameshaondoka, kwa sababu kuna matawi ambayo yameondoka na magari mawili, wengine wameondoka, wengine wametokea Bahi, wametoka na magari mawili. Kwa hiyo ukiunganisha na hili la kwetu ni magari kama 6 ambayo tayari yatakuwa limeshatoka kwa usiku huu wa leo. Wengine ambao kuondoka wameondoka jioni kama saa 11.
Tutegemee nini sasa kesho dhidi ya Power Dynamo ya Zambia na sherehe nzima za Simba Day?
Mategemeo ni makubwa, unyama ni mwingi. Kwa hiyo mategemeo ni makubwa sana, tutegemee vitu vikubwa na pia ushindi mkubwa, sababu tunaenda kuona kikosi chetu, kikosi ambacho kinaenda kutambulishwa siku ya kesho. Kwa hiyo naamini kitakuwa kikosi kikubwa ambacho kitaenda kufanya mapinduzi makubwa kwenye msimu ujao wa ligi.
Okay, mimi naitwa Charles Peter. Mwana Simba. Naipenda sana Simba. Mechi ni kubwa. Halafu ukiangalia Simba tulivyo, bwana, mambo yale ya zamani yamerudi. Sapta sapta, kachumbari, mazagazaga yote yamerudi. Kuna Chama, kuna Miquissone, kuna nini tena? Wawili tu wameshamaliza. Hatuna show zingine mbovu.
Kesho mnao Power Dynamo, alafu kuna hatihati pengine mkivuka ile stage inayofuata, wakivuka mtakutana nao.
Yaani wale tu.
Nategemea kutakuwa na mechi kweli ama mtakuwa mnaficha silaha nyuma ili kuja kukutana nao mwa vipi?
Yaani sisi hatufichi silaha hata moja. Tunawachezeshea silaha zote na wenyewe wajipange. Sasa hivi Simba ndugu yangu, sasa hivi kuna mtu wa kuingia akatoka. Kwa Simba tulivyo usajili tuliopo pale. Ndugu yangu, Simba ni tishio sasa hivi. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kila mechi itakayoingia kama wanaobeti, maana Simba inapocheza ipe tu ishinde na magoli mawili.
Kwa majina naitwa Amos Makalla, natokea Dodoma mji mkuu, Simba Sports Club. Sherehe itakuwa kubwa, sherehe itakuwa nzuri kwa sababu kwa taarifa tulizonazo tunapokelewa Kibaha pale, tunaenda kwa escort ya polisi, mambo yatakuwa mazuri na tunataka tuwaoneshe kwamba Yanga sisi ni wakina nani. Sisi ni wananchi, sio wananchi.
Tofauti wa mwaka huu ni kwamba mashabiki wa Simba kwanza wana escort.
Hamasa kwanza ni kubwa. Cha kwanza hamasa ni kubwa, alafu tunaenda kwa escort, yani nchi nzima inatuangalia sisi.